Sitaki salamu yako. Hebu niambie tu kwa nini unanifuatafuata nyuma? Kila ninakopita lazima nikukute. Siku ile nimekukuta kwenye nyumba yangu. Leo nakukuta huku barabarani, tena karibu na nyumbani kwangu. Unataka nini wewe dada?
Nisikilize nikwambie. Bahati nzuri leo umenikuta mimi mstaarabu. Na huyo mwanamke wako ni mwanamke ambaye hajiheshimu, hana stara. Kwa kuniangalia juu mpaka chini, naweza nikatoka na hizo kapuku kapuku zako za mtaani. Masuala yangu ya kuact ni mimi na maisha yangu.
Nakuahidi kwamba nitakutunza, nitakujali na kukuthamini kama mwanamke wangu.
Sio kwa yule mwanamke, sio kwa Ken RJ. Utaendelea kutesa moyo wako. Hebu jaribu kuwa mwenyewe.
Mimi sina kitu chochote cha kukufanya. Sina pesa, sina mali, wala siwezi kuigiza kama jinsi ambavyo unaigiza wewe.
Nahitaji kukuagiza dukani ukanichukulie Hennessy kwa sababu siko sawa kabisa.
Bro, kisa Kendi au mapenzi yanakuchanganya?
Nitajie ni mtandao gani?
Du. Ina maana umesahau hadi natumia mtandao gani? Okay, nitumie Mixx by Yas.
Nadhani umeiona. Fanya haraka basi kwa sababu siko sawa kabisa.
Haijafika bro.
Unasema?
Haijafika.
Ah.
Oh God. Hii nini tena? Mbona kama pete? Mbona kama nyumba? Mbona kama ndoa?
Dadangu, na uolewe tu. Samahani, naomba simu yangu maana nimesikia ka message kameingia hapo.
Tungegombana hewani. Simu ya Kendi ya Lajenge pata mimi.
Hello.
Hello. Samahani dada. Nimekosea kutuma pesa. Na kama utaiona tafadhali naomba unirudishie.
Ngoja niangalie.
Okay.
Vipi tena mdogo wangu? Huyo nani?
Kuna mtu hapa ananiambia eti amekosea muamala, sijui ni matapeli.
Inawezekana kuwa kweli. Hata hivyo si ulisema umeona umesikia message.
Dadangu, kweli kuna 200,000 shoga yangu imeingia. Sijui nimrudishie. Sijui nifanyie tu mambo yangu.
Kula hela mtu ndugu yangu sio kitu kizuri.
Shoga yangu ushaanza mambo yako. Na uopole wako hapa mimi natumia tu. Anapiga. Halo.
Samahani mrembo, umefanikiwa kuiona hiyo pesa? Na kama umeiona naomba unirudishie, kwa sababu nimekosea kutuma bahati mbaya. Samahani lakini kwa usumbufu.
Haya, sawa nakutumia.
Naomba unirudishie tafadhali, nimekosea bahati mbaya.
Haya, poa.
Kasemaje bro?
Kasema anirudishie. Je. Oya. Mwamala ushaingia. Unajua ni binadamu wachache sana wenye moyo kama huyu binti. Alafu kitu kingine ambacho kimenishangaza, ana sauti nzuri sana.
Na imani hata wewe nikikupa simu yangu ungeweza kusikia sauti yake. Sidhani kama namba yake ungeweza kufuta brother. Yaani
Ina maana ushaanza kumpenda?
RJ, kazi yako ni ngumu sana. Mwanamke wako ni kiburi, jeuri, akiambiwa kitu hasikii. Alafu isitoshe, nimejaribu kupaza sauti yangu, nimefanya kama ulivyoniagiza, lakini na yeye anajaribu kuwa juu zaidi yangu. Kwa nini RJ tunajaribu kujenga nyumba ambayo hatujaanza hata msingi, tukasema tutaisimamisha na ikasimama? Hebu achana kuumiza moyo wako. Naelewa ni jinsi gani unavyojisikia, lakini mwanamke yule hakupendi, anaonekana kabisa na mwanaume mwingine. Kama nilivyokuambia hapo awali, hebu acha kujaribu kunyanyasa moyo wako. Kendi ni mwanamke ambaye hawezi kuelewa kabisa hisia zako. Sawa, hapo mwanzo ulibomoa, unajaribu kulijenga, ila yeye amekuwa mzito. Na isitoshe ni mtu ambaye ameshaamua kumove on kwako. Ingekuwa ni vizuri pia na wewe ukaamua kufanya kama yeye alivyofanya, kwa sababu kwa sasa kapata mtu ambaye anaona ni bora kwake kuliko hata wewe.
Dada, huyu kijana ila anaonekana ni handsome HB. Handsome boy wa hatari. Yote na yote, achana naye, anaonekana ana sasa.
Wewe tena mama Sasampa. Kwa unataka kusema nini? Umempenda, umependa hizo sasampa zake?
Unanijua mimi mdogo wako. Sasampa mbele.
Wacha we.
Watu na sasampa bwana mjini hapa. Ah.
Haya bwana.
Anapiga. Halo?
Hello. Asante na samahani mrembo. Naweza kuonana na wewe nikaja kukupa zawadi yako? Maana ni watu wachache wenye uaminifu na upendo kama wako.
Mkubali.
Basi sawa. Itakuwa lini?
Hata sasa hivi tu. Kwani unataka lini mrembo?
Hata leo tu. Nasubiri location yako.
Sawa, nakutumia location sasa hivi.
Ah, poa. Dada yangu, vitu hivyo vishaanza kujipa. Mambo ya sasa yote yaje. Nasubiri location. Yote tisa shoga yangu. Nasubiri location. Naenda kujiandaa.
Wacha. Ulikuwa unanishauri mimi niolewe, naona ndio unaenda kuolewa kabla yangu sasa. Hey, mama Sasampa.
Vipi bro?
Fresh. Je, naenda kuonana na mrembo. Hii pesa itumie mwenyewe ukafanya kwenye matumizi yako binafsi. Utafanya kwenye mambo yako.
Vipi kuhusu Kendi?
Kendi. Kendi nimekuachia. Sina muda naye tena. Kama unaweza kumuoa, funga naye kabisa ndoa.
Kwa hiyo unaenda na swaga zako za kimaskini.
Sasa hivi sasa naenda zaidi ya vile nilivyoenda kwa Kendi. Naenda mchafu kabisa ili mradi nione. Na yeye ana tabia kama za Kendi.
Shauri yako. Utachelewa kwa pranki zako. Alafu siku hizi hakuna mwanamke ambaye hapendi pesa.
Sijali. Kwa sababu siku zote mimi nahitaji mwanamke sahihi. Sitaki yule mwanamke ili mradi. Nipo razi nionekane chokora, nionekane mpumbavu, nionekane mjinga pia. Unajua siku zote mdogo wangu Jackie napenda kukwambia kuwa ni bora ukosee kujenga nyumba kuliko ukosea kuoa. Kwa hiyo sitojali ananichukuliaje wala ananionaje. Mimi ninachojali hanithamini na anijali pia.
Mimi nitakutunza na nitakutimizia mahitaji yako yote kwa wakati.
Wow. Kweli baby? Basi na mimi nakuahidi nitakupa mapenzi hadi ushangae. Yes baby, hello?
Vipi kipenzi changu? Nimekumisi. Na nikimaliza hapa nitakutumia pesa kama 100,000 kwa ajili ya matumizi madogo.
Kweli baby? Asante sana mpenzi wangu. Nakupenda unajua. Lakini nimeboreka, unajua niko peke yangu, najihisi mpweke.
Ikiwezekana njoo home, maana niko mwenyewe, bro katoka.
Kweli baby?
Okay, sawa, najiandaa. Lakini pia asante, nimeona muamala. Ya baby, subiri tu nije unipe huko huko jamani.
Usijali kipenzi, nipo kwa ajili yako popote pale, hata kama usiponiona, nitatimiza majukumu yangu kwa wakati sahihi.
Asante sana baby, nakupenda. Basi ngoja nijiandae nakuja.
Okay, take care.
Okay.
Okay. Naam kaka.
Wacha we.
Unaniambia shoga?
Hey.
Vipi hapo? Sasa patapata.
Ah, shoga yangu lazima upate. Umependeza mdogo wangu.
Nimependeza au nikabadilisha?
Ubadilishe nini tena? Umemaliza.
We tena. Hebu tuangalie kwanza location tumetumiwa.
Mbona tumetumiwa tena wakati umetumiwa mwenyewe?
Tayari.
Tayari.
Tuma shoga. Sasa hapa dadangu, nisindikize.
We mimi tena?
Ushaanza. Nisindikize bwana.
Shoga yangu wewe umetumiwa wewe location, mimi naenda kufanya nini?
Nisindikize lakini unajua mtu wenyewe ndio siku yangu ya kwanza kuonana naye, kipenzi changu.
Ah, kumbe unaogopa kutekwa eh?
Naogopa, tuondoke basi.
Sasa mimi hata sijajiandaa. Kwa unaenda hivi hivi?
Ah, dadangu ni mrembo, yaani ni mzuri toka ulivyozaliwa tumboni kwa mama yetu. Kwa twende tumependeza kipenzi.
Sawa, poa, twende. Nitafanyaje tena? Tuzime nini TV? Twenzetu.
Bosi, ina maana mapenzi ndio yanakufanya uwe hivyo? Acha kuwa hivyo bana. Wewe ni mtoto wa kiume. Jaribu kujinasua.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo, lakini mapenzi yana maumivu sana, mapenzi yanauma sana. Nafikiri hata hivyo Kendi alifanya vile, nadhani ilikuwa ni njia ya kuniacha.
Pole sana. Lakini inabidi ujitahidi ushinde hii hali. Alafu, mbona warembo wapo wengi sana? Tena zaidi ya huyo Kendi. Kwa nini usijaribu kutafuta mtu mwingine? Na hili jambo nimekuwa nikikushauri kila wakati. Labda nitakuwa nakukosea ama na kuingilia kwenye maisha yako. Lakini ni ushauri tu.
Ni kweli ulisemalo, lakini Kendi alikuwa ni special sana kwangu, na ndio maana bado ananitesa mpaka sasa hivi. No, nahitaji kupumzika, nahitaji kuwa mwenyewe, kwa sababu bado napitia wakati mgumu sana. Naomba wewe nenda nyumbani, kama nikiwa na shida nitakupigia simu.
Sawa.
Ubaki salama na pia kuwa makini.
Dada zangu mmefika, amani yetu imeishia hapa tulipo.
Kaka, una uhakika ndo hapo kweli?
Ya, ni hapa hapa.
Mmefika?
Ndiyo tumefika, ila sidhani kama ni hapa.
Ndio mpo kwenye bajaji ya kijani hapo mbele.
Eh,
Shukeni. Nipo nyuma ya bajaji.
sawa.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kocha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara.